Zimefikia hiyo hatua.
Salamu alaikum.
Tuna majukumu mengine ambayo Naam, karibu sana Nadia.
Mwanamke anakwenda kumripoti mume wake, labda hamjali au anampiga au
Huu wakati ni
Asante mzima.
anamfanya mambo.
zaidi ya kuna wanaume ambao wanawatuhumu wake zao. Kwa mfano pesa hizo ambazo zinadaiwa ni pesa za watoto.
Mhm.
Kwanza kabla ya kuwa na watoto, sio wanandoa wote tayari wana watoto. Kwa hiyo wale ambao wana watoto, pesa hizo
Mm.
inafikia kipindi mwanamke anapokea pesa hizo za watoto, anaanzisha miundombinu nyumbani, na miundombinu hiyo hamshirikishi mume wake. Mume wake anapomuuliza pesa za watoto ziko wapi, mwanamke anashindwa kujieleza au anazungumza mambo ambayo hayana mashiko, na inakuwa moja ya sababu za kugombana na kuachana.
Mm. Mhm. Mhm.
Mbali na hilo, sababu ni nyingi za kugombana. Vile vile wanaume wanadai ya kwamba wanawake hawawaheshimu, kama
Mhm.
amevyozungumza Danadi hapo.
Mhm.
Anasema kwamba mwanamke anafanya kazi, mwanamume pia anafanya kazi, kila mtu ana kipato chake.
Kipato chake.
Na kama katika tamaduni ambazo tumelelewa, mwanamke anapokushinda kipato mwanaume, tayari una kitu ambacho tunazoea kuita complex. Yani mwanaume anakuwa na, sio hofu, anakuwa na kitu fulani ambacho hajisikii,
Anajihisi.
anajihisi kitu fulani kama si sawa. Na hiyo ni kweli kabisa, mwanamke kuwa na kipato kumshinda mwanaume ndo matatizo yake ni kama hayo. Sasa unapoweka kutokuwa na heshima kwa sababu mwanaume wako, mume wako hakununulii mafuta, hakununulii hiki, tayari hicho ni tatizo kubwa ambalo linapelekea mpaka kuachana. Kwa hiyo japokuwa unafanya kazi, una kipato kumshinda mume wako, ni vema kumheshimu mume wako licha ya kitu kama hicho.
Mhm.
Lazima umheshimu mume wako, na kitu ambacho mnachotakiwa kufahamu, aidha mnakifahamu, labda mnafanya kwa kusudi, sio wewe, yani in general wanawake, ndio nikisema sisi, yani wanaume, kitu kama hicho.
Mhm. Wanawake. Mhm.
Kitu kama hicho ni kuelewa mume hapendi, mwanaume hapendi kudharauliwa. Kitu kidogo tu kitamfanya mwanaume analipuka. Hapo nigusie kidogo kwa kitu ambacho kinaweza kutuweka sawa kidogo.
Mhm.
Tukumbuke tamaduni zetu. Waafrika amekompea wazungu wanavyoishi, mke na mume hawana matatizo, wanaelewa kitu kama hicho.
Mhm.
Kwao sio tatizo sana, kwa sababu wanakula zao restaurant.
Mhm.
Ametoka kazini, anampigia mke wake simu, uko wapi? Nimefika kituo fulani cha gari au cha metro, niko sehemu fulani, njoo restaurant fulani.
Mhm.
Wanaingia pale, wanapiga msosi, wanakula. Lakini mimi na wewe dadangu Ashanti, mimi Abdalla, nyumbani vipi, umepika? No, nimechoka nini, mimi nikale restaurant, naona hii mikuku ya huku haipendezi, nilikuwa nataka chakula cha mke wangu. Nasahau kama mke wangu tayari alikuwa kazini na yeye amechoka. Kwa hiyo hapo sote wawili, mwanamke na mwanamume, tuna makosa, niseme hivyo, kwa sababu natakiwa kuelewa tamaduni ambayo nimetoka nayo nyumbani Africa na mfumo wa maisha ambao tuko nao kwa sasa Ulaya, tunapoishi Ulaya ni vitu viwili tofauti.
Mhm.
Nitakapokuwa kazini Bujumbura, mke wangu yupo nyumbani, lazima nikute chakula kizuri kabisa cha nyumbani.
Mhm.
Lakini sote Uholanzi tupo kazini, yani tuko sawa kabisa. Tunaporudi nyumbani tutakuta kuna kitu fulani ambacho hakiko sawa.
Sawa.
Nikikwambia msafishe mtoto, mwanamke anakuambia msafishe mtoto, yuko jikoni hapo, saa zingine amejaribu kupika, tena anapika nini? Tambi hizo, tambi hatuli, tambi hatuli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa ajili ya haraka haraka tujaribu kula, tunywe maji, tulale.
Mhm.
Msafishe mtoto.
Mhm.
Mwanaume hakubali. Sisi wanaume wa Kiswahili sio rahisi mwanaume wa Kiswahili kukumbuka kitu kama, kukubali kitu kama hicho. Nimsafishe mtoto, na kibaya zaidi kusiwepo rafiki yake, hamsafishi mtoto, bora amwache hivyo.
Yeah.
Unaona tayari hilo ni tatizo, mwanamke hatofurahi hicho.
Naitwa moja kwa moja utovu wa nidhamu.
No, siwezi kusema ni utovu wa nidhamu, hapo ni kutokukubali mfumo mpya ambao tunaishi tayari, kwa sababu mfumo huo ndio unafanya ushindwe kumsafisha mtoto kwa sababu umetoka kazini na chakula. Sio utovu wa nidhamu. Kwa mwanamke na mwanaume sote tunatakiwa kuelewa kwa sasa tupo kwenye mfumo huu, tunaotakiwa kusahau
Mm.
tamaduni zile za nyumbani. Mwanaume hafanyi hivi, mwanaume hafanyi hivi, mwanaume hakoshi mwiko wa ugali, mwanaume, mambo kama hayo tumezoea kusikia.
Mm.
Sasa
Mwanaume atandiki kitanda.
ya mambo kama hayo. Sasa mwanamke wangu akishakataa kusafisha kitanda, mke wangu kutandika, tunagombana mpaka kufikia kuachana.
Mm.
Hapo huoni kama na mimi tayari na makosa na makosa, kwa sababu hatuzungumzi Ili tuelewe tatizo ambalo tunalo kwa sasa.
Mhm.
Wanawake, kuna wakati mnashindwa kuongea ukweli fulani ambao unajenga, na unaweza kuwa na ukweli ukashindwa kumwambia mtu, njia ambayo utakayotumia kumwambia mtu huo ukweli ikawa ni wrong either sahihi. Huwezi kuniambia nanuka kwapa direct, no, utatafuta lugha ya kuniambia. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo mume wako na imani, utakapomwambia kitu cha kumwelekeza kwa lugha fulani nzuri atakuelewa, na kwa mwanamke ni hivyo hivyo.
Mhm.
Na kuna mengi, labda tuwapokee wengine alafu tutaendelea kuzungumza hapo hapo.
Pia wengine hatuweze kuwasikia.
Niongezee hao ambao wanapambana.
Na tumekuwa naye Halim, vilevile tukaribishe kupokea watu wengine ambao wanahitajia kuja live hapa saa hizi. Nijaribu kusoma. Naam. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi dada?
Salama wazima.
Kwema
Karibu sana katika mada yetu ya leo. Nadhani umeweza kutufuata vizuri ili kuweza
sana, mwanzo mpaka mwisho, kuanzia wewe Nadia na kaka yetu hapa alipotoka.
Yapi maoni yako kuhusikana na kile ambacho kinachozungumzwa siku ya leo?
Kuna vitu sisi wanawake tunakuwa tunasahau
Okay.
tukishafika Ulaya, yani tuseme kwa mfano wanaume wote wametuleta Ulaya, tulishakuwa kwenye ndoa. Kuna vile vitu tunatafuta kuiga, yani tunatafuta kuiga, sio mao, yani haviko kwetu Africa, yani tunaviona kwa wenzetu wazungu.
Mfano.
Kwa mfano kuna mada aliyoongea Nadia kuhusikana pesa ya kwamba mwanaume akishatumika na mwanamke akishatumika, yani kuna ile 50-50. Yani Nadia aliongelea kwamba mwanaume ashimame kama mwanaume,
Katika majukumu.
atimize majukumu yake. Alafu tunasahau ya kwamba sisi hapa tuko ugenini, sio kwetu. Kwetu kule wanawake tuko nyumbani tunatulia, wanaume ndio wanaenda kufanya kazi.
Tafuta, naam.
Ehe. Sasa hapo unakutana ni wanaume na wanawake, lazima tufanye kazi
Tukatafute sote kwa pamoja.
na mshahara wenyewe tunaujua ni kiasi gani. Sasa ukishategemea mwanaume ndo afanye majukumu yake yote, alafu wewe pesa zako zikawa ni za kuika tu na yani una spend kununua makeup, kuvaa vivazi, vitu wenyewe vitatoka visikupite. Hiyo hatutendei haki wanaume. Yani inaonekana ya kwamba hii ni mila, hii ni kawaida kabisa, mwanaume atasimama atimize majukumu yake, alipe faktire, alipe chakula, alipe kila kitu.
Nikikurudilia.
Wewe pesa zako hazifanyi kitu hiyo.
Lakini hapo kama uliweza kumfuata vizuri, aligusia yamo akasema katika masuala ya jukumu la mwanamume na akazungumzia kwamba hata pale utakapoweza kutoa 50-50, kuna wale ambao wanatoa 50-50 nyumba
DJ Ashanti, sijakataa, kweli ni jukumu la mwanaume, ila unajaribu kuangalia mazingira. Kwa mfano mwanaume ametumika, ameingiza dola, si huku kwetu tunatumia ni Macron, tunasema ameingiza franga 12,000 na wewe umeingiza franga 11,000 kipimo.
Kwa mwaka
Alafu faktiri ya nyumba mnalipa 7,000, faktiri ya moto mnalipa 3,000. Pesa ya mwanaume tu huyo atimize majukumu lake.
mmoja tu
Je, wewe za kwako zinafanya
vinasaidia vile vile. Amezungumzia na kipengele cha kusaidizana mwanamume na mwanamke. Kuna mfano ametoa kwamba kuna wale ambao wanasema tunatumika ili tuweke akiba.
nini?
Sijui kama ulimfuata vizuri hapo. Ulisema kwamba na mume wako mnatumika, mnaweka akiba. Yaani mwanamke kunafikia nafasi anajidhili hata kuisaidia familia yake. Anaambia familia hapana, mimi sina, labda anazo, lakini ameshakubaliana na mume wake kuna project ambayo mimi na wewe tunakuja kuitekeleza. Hivyo kuna masuala mengine ambayo tunatakiwa tu balance, tuangalie nani wa kumsaidia na yupi ambaye hafai kusaidiwa kwa wakati huu, ili kesho kutwa
Hapo nimeelewa. Hiyo imekuwa ni swala ya kutizama jinsi ya kujenga maisha wanandoa.
Mwendelezo.
Ehe, yani ya kwamba tunajizili tukule hapa tunapata hela kadhaa, tukule hizi hizi tuweke. Sasa unakutana wewe unajizili, hautimizi majukumu yako, haununui, unadharaulika sehemu huko, kutaka mfike kwenye malengo yenu.
Naam.
Alafu unakutana sasa mwanaume anaenda kutumia pesa kivingine huko Africa.
Njia nyingine.
Sasa hapo ndipo kunakuwa na tatizo, hapo ndoa haitadumu, na kama itakuwepo basi hapata kwa mapenzi. Kuna kiasi fulani ya kwamba mapenzi yatapunguka na uaminifu pia hautakuwepo, kwa sababu wewe umetumia pesa zako, umemwamini mume wako anaenda kufanya kitu fulani, alafu upate habari ya kwamba anaoa, hapo hamna mapenzi.
Enda mpungua.
Alafu kuna ile ingine ya kwamba tunatafuta kulinganisha mapenzi ya wazungu na Waafrika, hiyo inakuwa ni vigumu.
Katika suala la pesa, mimi na wewe tunaamini ya kwamba ni Waislamu, wewe ni Muislamu na mimi ni Muislamu.
Yeah.
Katika dini yetu tumeambiwa ya kwamba pesa ya mwanamke ni ya mwanamke. Ukiona mke wako kaenda kuifanya kazi, endapo wewe mume umemruhusu kafanye kazi mke wangu, ile pesa mwanamume hutaki kuipigia mahesabu ya kwamba ataleta tuweke msingi hapa tufanye. Akileta yeye ni pendekezo lake kwa kumsaidia mume, lakini alikuwa kwamba mwanamume asimamie.
Chenye kinatumika hapo DJ Ashanti inakuwa ni huruma. Huruma hapo kunahitajika kutumike huruma sasa. Juu itakuwa unampeleka mume wako afanye vitu ya kwamba unamtumikisha, pesa anazitumia, alafu wewe za kwako zinaikaa, kwa sababu ni jukumu lake kutimizia kila kitu. Na unakutana mwanaume anaenda anapigika, anafanya kila kitu, then akirudi nyumbani unamtegemea tena pia kutimizia mahitaji yako. Ehe. Sasa hapo kuna huruma sasa kutumika kati ya mke na mume.
Katika
Kweli pesa, dini imesema ya kwamba mwanaume atimize majukumu yake.
majukumu yake, naam,
Ehe, alafu kwa tumeongelea mada tunaongelea ni ya watu wa Ulaya, sio watu wa Africa.
wa Ulaya.
Watu wa Ulaya inabidi ya kwamba tutizame mwanaume unapata kiasi fulani, mimi napata kiasi fulani, tutimize malengo yetu, tutizame familia inaendaje.
Dada Zainabu, kama nimekusoma maoni yako nayapelekea kwamba hii sababu ya ndoa kuvunjika ni ile sababu ya mwanamke kumlalia mwanamume, kumwachia majukumu yote ya mwanamume. Kipi katika neno lako
Na huruma pia utumike katika ndoa.
na
Basi yani ndio ilikuwa ni hilo hilo.
Asante. Nashukuru sana dada Zainabu kwa wakati wako. Endelea kuwa nasi kidogo.
Asante sana DJ Ashanti.
Asante. Na tulikuwa naye Zainab saizi ameweza kuchangia na sisi katika mada. Unaweza ukauliza pale juu pembeni ili uweze kuwapatia nafasi watu wengine. Asante sana Zainabu, tumeweza kuwa naye katika mada yetu kwa muda kama umekuja kuchangia na yeye. Na kuja kuzisoma comment. Salim anamjibu Zainabu, dada yangu, naomba nikujibu hapo. Mwanamume huweka hela mezani ni lazima. Mwanamume kuweka hela mezani ni lazima, ila mwanamke ni sadaka. Kama mwanamke hataki kutoa hela asilaumiwe. Kutoka kwake kutoka kwake Salim anamaliza kuzungumzia hivyo. Tunashukuru sana kwa ujumbe wako kaka Salim, popote pale ulipo. Najaribu kuzisoma.
Halo,
Habari yako?
salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana katika mada yetu ya siku ya leo. Nadhani umeweza kufuata. Ni yapi maoni yako?
Na mimi kwanza asante kwa kunipa na nafasi kwa siku ya leo, nimebahatika mama.
Asante sana.
Mimi kwanza, cha kwanza nilikuwa nataka nikupongeze, cha pili nilikuwa nataka niongelee kwa sababu nimesikia maoni ya Sister Zainabu, nimemsikia Amimu, nimesikia maoni yake.
Mimi kivyangu naweza nikasema ndoa nyingi Ulaya zinaharibika kwa sababu ya kulaliana. Hiyo gisi amesema sister hapo. Tukiwa tuko Africa tunakuwa hatuna majukumu marefu zaidi ya haya yenye tunaishi hemo huku.
Naam.
Sawa. Nyumbani ni vizuri kweli, dini imesema mwanaume ndio unapaswa uchukue majukumu yote ya mke wako.
Mke wako.
Ila kama tushafika maya maisha ya hapa Ulaya, watu kusaidizana ni kitu kizuri. Kwanza kitu kimoja ni watu mwelewane kwanza.
Sawa sawa.
Mimi nimeshampa ruhusa mke wangu akafanye kazi. Cha kwanza kwanza ni kumwamini mke wangu na kujua mimi na wewe tunataka tuishi hivi, kwa sababu haya tunayafanya ni maisha yetu. Mbo. Na ile ya kusema zingine zimenirukaruka hapa. Na kingine naweza nikachangia, vita nyingi zinatokea hapa katika ndoa za ndugu zetu hapa Ulaya. Kwanza ni pesa,
Naam.
cha pili uaminifu mdogo. Mimi chenye nilikuwa na kivyangu, mimi chenye naweza nikatoa kama ushauri ni hivi. Tukishakuwa mwaya maisha, inabidi watu tuelewe kwanza tuko nje ya nyumbani. Pili, hapa tukipata tatizo lolote, hatuna ndugu mwenye tutaenda kuikaza chini atusaidie. Utatoa neno hapo lipeleke kwa jirani, kesho itakuwa njoo radio zote za huyo nchi unaishi hemo zitayajua. Tatu, na mwanaume kujielewa ni kitu cha muhimu maisha.
Okay.
Unatumikia kama tuseme euro 2000, mke wako anatumikia 2000, mnaishi mnyumba ya 1500. Hata kama mkifanya basi useme mmechukua majukumu yote, hakuna future ya watoto mtatengeneza kesho.
Sawa.
Nitatumikia hela euro 2000, nikifanya depense zote ile euro 2000 nilipata, nikizani nikibakia na ndogo nitabaki na hata 10, nikizani haitabaki.
Takati.
Ila mke wewe utakuwa na za kwako, kwa sababu mimi siwezi kuja niseme eti uliingiza hela ngapi, zilifanya nini? Ni za kwako, kwa sababu wewe ndio unaenda kuzichokea. Chenye kiko ni watu kukaa chini, ana mimi na wewe tuko hapa. Hakuna mama, hatuna mzazi hapa, hatuna ndugu hapa, hatuna nani. Maisha yetu tunafanya ni ya kwangu mimi na wewe.
Na watu.
Tatizo likiwa tuyamalize sisi wenyewe. Chenye kitatokea zaidi tutafikishia familia.
Sawa sawa.
Unaona? Mke anaweza katumikia 2000, mume 2000. Lakini mkasema kwa sababu tunajua kile tunakiandaa kesho, tutasaidizana hiyo 50-50 gisi tulisema. Ila heshima ni ya muhimu. Mke wako mheshimu mke wako, kwa sababu ingekuwa bila yeye kukuheshimu angekupa bahati ya kuishi naye. Bila yeye kuwa na heshima na wewe angechukua huyo muda wa kuja kukaa na wewe.
Okay.
Unaona? Basi mke wangu tunatumikia ni euro 4000. Tunafanyaga depense hapa nyumbani inaweza ikatuchukua 2000. Tunatumia 2000. Hii 2000 inaweka. Hii inabaki. Panakuwa basi unasema basi hizi zitaenda mkonte ya mtu fulani, kama ni ya mwanamke, yani hizi hela zitakuwa zinabaki, au mimi nitakuwa natumia za mkonte yangu, za kwako zinabaki hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kama inawezekana tufungue akaunti ingine pembeni ya kusevu. Ukipokea nikipokea, zile zenye zilibaki tunakuwa tunaenda kuzisevu. Kama pako tatizo lilitokea la zaidi, au kama kuna mtu anahitaji kusaidiwa, ni kuikaa chini tena mnajadiliana, mimi nina shida hii. Sio kwa mke wako akwambia na mimi mzazi wangu iko na tatizo, nilikuwa nataka nikachukue pesa. Unapandisha sentire, unaanza kupiga fujo. Haiwezekani. Yaani mimi chenye naomba tu juu generation zenye tu hii haya maisha tu muhimu, huyu mzunguko kwa mimi nilisema naweza nikakamatia kwa kutoka mimi nimezaliwa 84 mpaka leo hii ile generation ya 84 kupanda mpaka huku juu, na wako wanazaliwa vizazi vipi?
Yeah.
Tunapoelekea ni pabaya.
Bye. Kwa hiyo tunachokiangalia zaidi ni communication izidi katika watu wawili.
Watu hatuna watu ya yani communication ikiwa nzuri mnyumba mnaweza mkadumu maisha mpaka mnafariki. Leo nakuwa najiuliza kwa nini wazazi wetu wa Africa waliishi, mtu walianzana wakingali na miaka 20 mpaka wanafikisha 80, 100 wanafariki wakingali pamoja.
Ngali pamoja.
Palikuwa heshima na yalikuwepo mapenzi.
Mhm. Mhm.
Leo ni ngambo zote, kwa wanaume kwa wanawake, tuko na mabaya yetu sisi wote.
Mhm.
Ila unapoamua kusema mimi namchukua fulani nikaishi naye, mnakuwa mmekubaliana mwe wawili na mnaona kama pako kitu kinaweza ikawezekana kati yenu.
Kati yenu, naam. Mhm.
Juu ukitaka uikae umponde huyu, wewe urizike na maisha, hakuna mwanamke atakuitikia hicho.
Asante sana kakaangu kwa mchango wako.
Na mimi nashukuru sana. Tukizidi kuwa tunapewa muda hivi itatusaidia sisi na kuwafungua macho wengine ndugu zetu.
Asante sana kwa muda wako.
Haya, nashukuru pia, usiku mwema.
Asante. Haya jamani, bado tunazidi kupokea watu na bado watu wanakuja live, kwa hiyo nahitaji kuzisoma na zile comments za watu ambao mmeweza kutuma. Tumpokee mtu mwingine ambaye anakuja kujiunga pamoja nasi. Karibu sana, habari za saa hizi?
Asante kabisa, sijambo na nyie?
Hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tukienda katika mada ya haraka, sababu bado naziona watu wengi wana message na wengine kuja.
Naam, ni kweli.
Umetusikia kuanzia mwanzo, aidha kuanzia pale ulipofikia.
Naam.
Yapi maoni yako kuhusikana na swala hili la kwa nini ndoa za Ulaya hazidumu kwa muda mrefu? Kuna watu ambao wamekuja kutoa maoni yao na wewe vile vile una nafasi.
Kwa kifupi mi nitatoa maoni yangu, lakini mi nitaomba samahani kidogo, kwa sababu tunazungumzia, unajua kila siku ukitaka kutibu ugonjwa, ukitaka kutibu ugonjwa lazima ujue sababu kwa nini huo ugonjwa uko.
Sababu. Mhm, mhm.
Na sababu mara nyingi sana, sababu la ndoa nyingi kuvunjika ni kwa sababu watu hawakutengeneza ndoa, ila waliandaa ndoa.
Sawa sawa.
Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa.
Mhm.
Alafu kitu kingine tena, nikitaka kuelewesha watu kwa nini haya maneno yazungumza, nitatoka nje ya ndoa nije kabla ya ndoa.
Mhm.
Ndoa kila siku inaandawa na watu wawili, ni weye mwenye unataka kuoa na mwenye atakuja kuolewa.
Mhm. Mhm.
Lazima huyu mtu umuandae. Mi mwanaume ndo ninatafuta, nataka mwanamke wa aina aje au iko vipi, wa design ipi, lazima nimuandae.
Okay.
Na hata kama nitampata labda na kigezo kimoja kati ya viwili ambavyo navyovipata, hichi kingine kama nina uwezo wa kukijazia mimi naweza nikakijazia.
Mhm.
Nikupe tu mfano ili nende haraka haraka kabla sijaingia ndani ya ndoa.
Mhm.
Watu wengi wenye tuko Ulaya huwa tunatayarisha ndoa, hatuandai ndoa.
Mhm. Zungumza na kutoa.
Yaani tunatayarisha ndoa, hatuandai ndoa.
Mhm.
Wengi baadhi yetu tumetafutiwa, kuna mtoto wa mama fulani ndo mcha Mungu, ana tabia nzuri, oa huyu, umeoa. Wengi baadhi yetu tumeoa kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima na miaka 30, nachekwa sana, lazima na mimi niwe na familia, sitaki kuwa na mtoto nje ya ndoa, naoa.
Mhm.
Wengi tumeoa kwa sababu hali na mazingira ambayo tukwemo kwa sasa, tunahitaji mtu wa kutusaidia, lazima tuoe.
Mhm.
Hiyo inakuja kuleta matatizo, inakuja kuleta matatizo baadaye ndani ya ndoa, kwa sababu huu mtu hatukumuandaa, huu mwanamke sikumuandaa kama lazima mimi sipendi chai ya hivi, lazima mi napenda mwanamke asifanye kazi, lazima mi napenda mwanamke mwenye tutagawa majukumu, pesa yake ni control 100%, lazima mi napenda mwanamke vile vile.
Mhm. Majukumu. Mhm.
Na yeye hakujui weye, wamekutanisha na weye, labda kimatamanivu umemwona umbo lake akawa mgumu mgumu kufikisha kwenye unataka, ukasema nikipitia katika njia ya kumuoa itaniwea nyepesi, umemchukua umemuoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu mwanamke ana mazingira yale yale kichwani, mama alikuwa na baba, baba ndo analetaga kila kitu kikakuwa hivi, na yeye akaja na hilo hilo akaliweka nyumbani.
Mhm. Okay.
Lakini kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa, mzunguko wenye uko hapo, mara nyingi sana nimesikiliza mazungumzo, naingia ndani ya ndoa sasa, umezungukia katika upande wa mapato,
Mhm. Mm. Sana sana watu wengi wamezungumza kusema mapato yamepungua.
kukusanya pesa. Watu wengi sana wamezungumzia swala la mapato, ni kiini hivi na hivi, lakini mi kila siku nakuwaga nawaambia nguzo ya kila kitu ya uhusiano wa aina yote ile, nikizungumzia kwa vitu ambavyo ni Nikifananisha na vitu wenye havina asili, manake artificial, ni kitu ambacho kinaweza kwa wengine kikapotea kikaja kwa wengine ukakipata kwa mtu mwingine, ndo mapato.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Kwa sababu kama ni pesa inakusanywa, utamleta huyo akiachika, utamleta mwingine naye atakusanya pesa, utakuruhusu zikontrol hivyo.
Mhm.
Lakini mkiwa kila siku ndani ya ndoa mnazingatia vitu ambavyo ni vyenye kiko kwa DJ Ashanti tu, nikimkosa yeye sitakipata kwa mtu mwingine, hakuna hata siku moja patakuwa tofauti yenu mwa watu wawili. Lakini watu wengi, kuna kitu nimezungumza hapo, wanasema wazungu ndo wana take care sana, wanabembeleza, wanajua majukumu yao.
Mhm. Wanasimamia kwenye majukumu.
Sio wazungu. Wazungu wametuiga sisi, nazungumza sisi kama Waislamu.
Mhm.
Rasul sallallahu alaihi wasallam anaingia kidini kidogo.
Mhm.
Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi ya wanne, asingeweza kuishi nao watu wote kama asingeweza kutimiza majukumu yake.
Yeah.
Muislamu reference yake ni dini, na baadhi kuna wanawake wake walikuwa wanajishughulisha. Bi Khadija, mke wa kwanza wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, alikuwa anajishughulisha.
Mhm. Mhm.
Na ukifanya biashara lazima ukusanye mapato.
Mhm.
Haya mapato, kuna itilafu ilitokea baina yao, hamna.
Mhm.
Waliweza wakakidhi kwa sababu walichukua asili, vitu ambavyo vitu viko asili ndio wakaviweka mbele kuliko vitu ambavyo ni vyenye viko artificial.
Yeah.
Sasa tukienda katika maisha ya uhaibuni, ni kweli binadamu wanabadilishwa na vitu vitatu: hali, mazingira na watu wanaomzunguka.
Mhm.
Umemuoa, umemleta Ulaya, unapaswa kuelewa kitu kimoja.
Mhm.
Wanawake wengi tatizo linakuwa ni moja kubwa sana lenye liko miongoni mwa wanawake.
Mhm.
Wanawake wengi anapoolewa, ndoto zake zote anazimpa mwanaume. Kama mimi nina ndoto ya kutembea na gari, ni mume wangu ndo ataniuzia gari.
Yeah.
Kama mimi nina ndoto ya kuwa na nyumba nzuri, ni mume wangu ndo ataniweka ndani ya nyumba nzuri. Kama mimi nina ndoto ya kuwa na hichi, ni mume wangu ndo atafanya hivi. Hilo ni kosa likubwa sana. Na vile vile mwanaume unapaswa kuelewa kwamba huyu mwanaume, mwanamke umemleta, ana ndoto zake.
Ndoto zake. Yeah.
Amekuchagua wewe kwa sababu wewe ya kumsaidia kufika pale ambapo kwenye anaona kama hauwezi kujifikisha yeye mwenyewe isipokuwa wewe.
Yeah.
Na wewe vile vile mwanaume umemuoa mwanamke kwa sababu kuna mapungufu yaona kwako, unaona kama bila shaka nikimleta huyu Nasra hapa atakuja ataziba hili na hili, atanifikisha mimi pale.
Ataziba ile nafasi.
Umeshamsikiliza? Anawezekana kama sio mwenye ulikuwa unatarajia ndio kweli umemuoa, ana yale mapungufu, lakini wewe uko na uwezo, ni jukumu lako la kumpika awe jinsi unavyotaka wewe. Ni jukumu lako mwanaume la kumtengeneza awe jinsi anavyotaka yeye.
Sawa.
Kuna maneno mengi ya Kiswahili mimi napingaga, mwanaume mbele ya mwanamke ni mtoto.
Mhm. Ni mtoto.
Kama mtu ukishamwisha umeshamwita huyu ni mtoto, mtoto ataweza majukumu vipi? Unamlaumu atimizi majukumu yake wakati umeshamwita yeye ni mtoto.
Mm.
Anakusubiri wewe ndio utimize nafasi yake.
Wanatumia labda msemo huyo katika ile nafasi ya kusema mwanamke unatakiwa umshike mume wako kama mtoto. Means mtoto anapohitajia kitu chochote unakimbia kumtekelezea, afanye hivi, afanye hivi. Ndio katika ule mfumo wote wanasema mwanaume kamshike mmeo kama mtoto, mkidhie mahitaji yake, mkidhie kila anachohitajia kwa nafasi yake. Sambamba na wewe kabisa katika hiyo nafasi ambayo umesema mwanamke anapokuja kuishi na mwanamume ana ndoto zake ambazo ameziacha, anakuja anategemea mume atazikidhi. Mhm. Endelea tunakupata.
Lakini ndio maana niko nakwambia,
Mhm.
unajua kitu kimoja, neno linapotoka mapokezi ya neno yanakuwa ni tofauti.
Mhm.
Kila mtu ana uelewa wake na kila mtu ana jinsi anavyolifikiria jambo.
Ana uelewa. Mhm.
Mtu anakuambia kila siku mchimba kaburi achoki bila kuona mwanandani. Je, watu wote wanalokariri hili neno walishaona kwenye kaburi inachimbwa? Tafsiri yake ni kila mtu anajua jinsi ataipa hii tafsiri. Kuna maneno mengi ukiyazungumza yanamfanya huyu mtu mwanaume anajikosa yeye.
Mhm. Sawa.
Mwanaume ni mtoto, lazima adekezwe, ashikwe. We umezungumza vizuri, kwa sahihi katika nafasi ya mapenzi ni hivyo.
Mhm.
Katika hiyo hiyo nafasi ya mapenzi, huyu mwanaume, mwanamke na yeye ni ua la ndani, Amwagiwe maji, apakwe mafuta, afanyiwe hili, afanyiwe hivi. Wote wawili kuna nafasi, mko pamoja, mko sahihi, lakini mfumo wa ndoa ni mondo mnautengeneza. Tuishi vipi? Tusiishi kama fulani na fulani.
Mhm.
Mi natoaga mfano kila siku. Mi nikiwa niko na mke wangu akinambia usiungi chumvi, wanaanzaga kwanza kuunga hivi ndio wanafanya hivi.
Eh.
Naambia bwana, au wanaanza mi naanza chumvi ndio unafanya hivi. Yaani hii ni yetu sisi. Umeelewa?
Uh-huh.
Yaani ni usitengeneze mfumo wa maisha yako kwa kutizama mtizamo kwa wengine. Ni vizuri kuiga, lakini usichukui 400% kuanzia 100 kwa 100 gisi ulikiiga huko huko moja kwa moja unakileta nyumbani.
Mm. Kuleta.
Mapokezi yanaweza kuwa mabaya. Ilete 100, irekebeshe iwe 250. Itakusaidia wewe kuonekana kila siku uko mpya ndani.
Mm.
Sasa nikizungumzia masuala ya ndoa, ndio vile nimekwambia vizuri tu, lakini ukikaa mtu anakwambia eti mimi ni hivi, nataka nifunge mazungumzo, nisichukui muda wako mwingi, naona watu wengi wanakuhitajia kusema kuongea na wewe vile vile. Nafunga mazungumzo kwa hili swali linakuja, nini kifanyike?
Mhm. Mhm.
Nini kifanyike?
Naam.
Mimi kila siku nakuwa na misali yangu ni ya Kiswahili, labda ni mimi mwenyewe tu. Mtoto wa miaka 12 afundishwe kula.
Sawa sawa.
Kila siku katika ndoa, nazungumza na wewe mwenye uko ndani ya ndoa, nazungumza na wewe mwenye hauko ndani ya ndoa. Nianzie kwa wewe mwenye hauko ndani ya ndoa.
Mhm.
Iandae ndoa yako, usitayarishi ndoa.
Sawa sawa.
Masuala ya kututembezea fair pare, matengenezo ya ndoa, unatudanganya, uko unatayarisha ndoa.
Mm.
Ndoa iandae wewe. Ingia kwenye relationship, uko na objective. Namtafuta mwanamke ambaye nitakuwa nitengeneze maisha yangu ya baadaye.
Mm.
Ukiwa na malengo, hakuna hata siku moja ndani ya ndoa utajutia kwa nini ulimuoa huyo mwanamke, kwa sababu umemwandaa. Wewe unamuoa mwanamke akingaliki kwao, ukitoka nyumbani lazima unaambia uniombe ruhusa, nataka nijue kwenye ulikuwa ni wapi, nataka ni hivi.
Mm. Mm.
Ukimleta ndani, ukimfanyia hivyo, ni rutine, anaendelea vile vile, anajua ndugu si anakuaga huyo. Kwa kifupi, kijana mwenye hujaoa au dada hujaolewa, itengeneze ndoa mfano wa gisi unavyoitaka, itakuwa nzuri na utaona kabisa ni ladha isiyokuwa ya kawaida. Na wewe mwenyewe uko ndani ya ndoa, rekebisha, usitizami vitu ambavyo visiokuwa na uhalisia.
Mhm. Mhm.
Mpende mtu kila siku, mapungufu ni kawaida, yatakuwepo tu.
Mm.
Alafu na pawe kujitolea kati yenu nyote wawili.
Kati ya watu wawili.
Kujitolea ni nini? Anaweza mtu anaweza kuwa amekosea kosa kubwa tu, lakini wewe unatazama kwamba japokuwa hili linaweza likasameheka na ninaweza nikachukua majukumu, decision ambayo inaweza kanifanya nikajutia uzima wangu wote, kumbe acha hili lipite, alafu mengine yaendelee. Alafu katika mahusiano kila siku lazima ukave kila nafasi.
Yaendelee.
Ni makosa kumruhusu mtu awe mshauri yenu, kosa likubwa sana.
Katika ndoa. Mhm.
Tunakuwa na fulani ndoa na tukinaishaga, tukikasirikishana fulani wanakujaga kuweka hivi. Ni kila siku napingaga maswala sijui somo, sijui nini.
Mm. Mm.
Viongozi wa dini kawaida, lakini tunaweza tukawauliza katika njia nyingine, sio sisi kujiweka mezani mbele yao kuambia hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mimi kila siku nasemaga la kunishinda mimi ni Allah tu ndo anaweza akalitatua.
Akalitatua.
Hakuna binadamu anaweza akasema eti akaja akaingia katika mahusiano yangu akasema hivi fanyeni hivi. Hapana, kwa sababu tutamwanza kukaribisha baadhi ya watu ndani ya uhusiano wetu au ndani ya ndoa yetu, tumevuruga kila kitu.
Mm.
Tunapaswa kuambia watu yenye wao wanapaswa kujua, yenye sisi tunataka watu wajue, na tunapaswa kuambia watu wajue yale yenye sisi tunataka wao wajue, na waingie kwetu, sisi tumewaruhusu waingie kwetu.
Uwe.
Baadhi ya ndoa nyingi ziko kama vile Instagram, ni kitabu, kila mtu anaweza akafunua kaingia, walikula hivi leo, walivaa hivi, walifanya hivi leo, leo kuonekana hivi.
Elimu. Mm.
Na hilo ndio kosa likubwa. Mtapoanza kuwakaribisha watu, kila mtu ataingia na njia yake na nia yake, na wengi wataingia kwa sababu ya kuharibieni. Sasa lengo kubwa, rekebisheni makosa yenu.
Asante sana.
Haya.
Asante sana Dr. Ali Zuzu. Kuna mtu ambaye kabla hujaondoka nikusomea ujumbe wako. Kuna mtu anasema huyu kaka mke wake ana raha sana. Ndani ya kwamba haya uliyoyazungumza yamegonga nyoyo za wanawake.
Asante, asante sana. Na yeye vile vile
Wanasema mkeo ana raha sana.
asante sana, asante sana. Na wenyewe wanaweza kuwa bora zaidi yangu mimi wakipenda. Wanaweza kuwa bora zaidi yangu. Ni jitihada tu na kujaribu kujua nini kikifanyika.
Kuna sehemu nimependa ulipogusia kuhusu ndoto. Mwanamume ana ndoto zake, mwanamke ana ndoto zake. Kwa hiyo kila mmoja ana jukumu lake la kuzikimbilia. Na kuna ile sehemu ambayo uliposema unapomtafuta mwanamke, umemtafuta mwanamke labda unamhitajia na vigezo vitatu.
Ni kweli.
Umemkuta na kigezo kimoja kati ya vile vitatu. Hivi viwili wewe mwanaume unayo nafasi ya kuvigeuza, kuvimuongezea ili aje kutimiza vile vitatu.
Ukiniruhusu naweza nikaongezea kitu hapo. Unajua kitu kimoja, mwanamke na mwanaume ni vitu viwili tofauti. Watu wengi hawajui. Mwanamke ni mwepesi kubadilika sana kuliko mwanaume. Sio mwanaume anaweza kuwa ana miaka 10 anakuwaga anakula sana, mpaka gisi atazeeka ni mlaji, anakulaga sana hivyo hivyo. Lakini mwanamke ni mtu mwenye ana miaka 15, kabla hajakuwa na miaka 15. Kwanza kitu kwanza watu wanapaswa kuelewa, mwanamke anakuwa iko tayari kuolewa kabla wewe haujakuwa tayari kuoa.
Wow.
Nataka watu wanielewe vizuri, kimaumbile mwanamke anakuwa iko tayari kuolewa kabla wewe haujakuwa tayari kuoa kimaumbile. Sasa kazi inakuwa kubwa ni kumtengeneza kiakili sasa kuingia ndani ya ile ndoa. Kimaumbile ashakuwa tayari. Na mwanamke ni mwepesi sana kubadilisha. Mwanamke ni mtu wa kwanza akishapenda ndo nafasi sasa ya kuformat nani logiciel yenye ilikuwa unaweka ya kwako sasa.
Nashukuru kwa muda wako, sasa tupokee watu wengine. Asante sana.
Haya, baadaye inshallah.
Haya.
Mara nyingine tena natoa shukrani zangu kwa kushiriki.
Asante sana. Utoke live huko kwa hapo. Asante. Na mpenzi msikilizaji, huyo ni Ali Zizu ambaye amekuja kutoa maoni yake. Tumeweza kumsikiliza meseji jamani. Mija anasema wanaume Waswahili mahaba hawajui, kazi ni kujaza michepuko tu. Ndio kutoka kwake Amida. Shansme anasema na ndio maana sio mwanamke ndio anatakiwa kuhangaika peke yake, mnatakiwa kuhangaika wote, haswa kudekezana. Asante sana, muda unarefa, muda unatukimbiza. Nitampokea mtu mmoja wa mwisho ili niweze kurejea pamoja na Nadia, Hamisi na Hamimu, tuje kuwasikiliza na wao katika kufunga huyu mjadala. Karibu sana. Habari za sasa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nzuri, alhamdulillah.
Naam, asante sana. Karibu, na ni matumaini yangu
Asante, asante.
unayo maoni na unakaribishwa kuweza kuyafikisha.
Ndiyo maoni yangu mimi hapa katikati naweza kusema kama upande mmoja wa wanawake wanafeli, kwani wanapofeli ni kwa sababu wanasahau mila na maadili ya dini. Hiyo ni pointi ya kwanza eneo wanawake weneo wako Ulaya wanasahau.
Nakusikia. Niko nakufuata kakangu, niko na charge simu.
Kitu kingine chenye wanachosahau wanawake waliokuwa Ulaya. Kweli mada ni nzuri, kuna baadhi ya watu wametoa maoni mazuri, ila wanawake huwa wanajisahau sana, kwa sababu pointi ya kwanza tutizame dini imeongelea nini katika ndoa,
Okay.
na sisi kama wanaume au nyinyi wanawake, kitu gani mnachokifanya kwa kusema dini, kwa kile chenye dini ilichoongelea.
Hapo ndio kwenye naweza kusema wanawake wenye kutoka Africa kuja Ulaya ndio kwenye wanapofeli hiyo sehemu moja.
Kwa mfano labda ili kuweka uwazi wale ambao wanaotutazama na kutusikiliza, ni kipi
Aha, kwa mfano mwanaume ndiyo nguzo ya nyumba, mwanaume ndio kila kitu ndani. Japokuwa mwanaume ndio kila kitu ndani, ila na nyinyi wanawake mjue yale majukumu ya mwanaume ni yapi. Kwa sababu kwa mfano ulikuwepo mmoja au mwingine, nyinyi wanawake mkifika Ulaya kwanza, dini tunaweka pembeni, tunakuwa na mambo ya kiulaya Ulaya, yani tunakuwa na mambo ya kizungu kizungu, tunaiga mambo ya kizungu kizungu.
Okay.
Hiyo ndo naweza kuongelea, ndo mfano wangu wa kwanza wenyewe na nani. Na ukiiga mambo ya kizungu unajikuta huku mila na desturi ya sisi Waswahili unafanya nini? Unaipoteza. Alafu na ukishaiga mambo
Ndio mfano labda hapo kwa kuweka wazi, bado tuko kwenye zile parantezi. Kuna watu ambao wangetaka kujua labda mwanamke akifika Ulaya anakuwa anasahau ile mila na desturi ya Kiafrika, anachukua ile mila ya kizungu kizungu. Hiyo mila na desturi ya Kiafrika ambayo unataka kugusia ni ipi?
sawa sawa, swali lako lizuri. Mila na desturi ya Kiafrika ni naweza kugusia mimi kama mimi kwa moja. Kwa mfano naweza kusema mwanamke, mila yetu ya Kiafrika, yeye ndiyo naweza kuongelea, inanitoka hicho Kiswahili kinanitoka kidogo. Yeye naweza kusema yeye ndio mama wa nyumba, yeye ndio wa kujua kitu gani kinahitajika ndani ya nyumba na gisi ya kumshika mume. Japokuwa kweli dini imetuambia tuwasaidie wake zetu, tuwatengenezee mazingira mazuri, ila baadhi ya wanawake katika hayo mambo wenyewe wanajisahau.
Yaani ya kwamba mwanamke akishatoka nyumbani akifika hapa anasahau ile mila na desturi, sababu nikija kwa uwazi ambao unaofunga nyumbani, tunaamini ya kwamba mwanamke anapokwenda kuolewa anaikaza chini na kufunzwa, mume kamtendee hivi, mume anashikwa hivi, mume anaamshwa. Unaamka kabla, mwanamke anatakiwa kuamka kutoka kitandani kabla ya mume, ili ukamwandalia chai, vitu vyake vya kwenda kazini.
Ndio,
Akirudi nyumbani arudi anakukuta umejipamba kwa ajili yake, watoto wamekaa sawa na mazingira yako mazuri yenye kupendeza. Ndio ile mila na desturi ambayo inapitia wanawake Ulaya.
ndio, ndio hiyo, wamojapo wanajisahau wapo, wamojapo wanajisahau wapo. Tukirudilia upande mwingine, ndoa za Ulaya zina tatizo kwa sababu mwanamke yeye anataka ajilinganishe na mwanaume, japokuwa katika dini inatuambia huwezi kujilinganisha na mwanaume, kwa sababu kweli ndiyo mwanaume anaweza kukupa ruksa ya kwenda kutumika, au nyinyi yote mnaweza mkatumika mkarejea nyumbani. Japokuwa mnarejea nyumbani, kuna baadhi ya mambo nyinyi wawili inabidi pawe maelewano ya gisi mnaweza kusaidizana ndani kwa ule muda nyinyi wote mmechoka.
Na kipi kifanyike ili kuweza kuokoa jamii na hili janga?
Cha kufanyika cha muhimu ni nyinyi wanawake mjitambue, na katika kujitambua likubwa zaidi, nyinyi wanawake wenye mko Ulaya mrejee kwenye dini, msikilize vitabu vya Mwenyezi Mungu vimeongelea nini. Mkiwa na hilo, ndoa haziwezi kuvunjika. Alafu na ninarudilia kitu kingine Ashanti, sio Ulaya tu. Sasa hivi ukitizama, kuna mtu aliongelea hapo akasema siku hizi kuna baadhi ya weneo wanaolewa, anaolewa kwa sababu fulani. Sababu moja, wenda wewe uko Ulaya. Sababu nyingine, wenda wewe una pesa. Sababu nyingine, wewe uko maarufu. Ndio mwanamke anaolewa. Ukitizama hata ndoa za kwetu Burundi kwa sasa hivi, wanawake walioolewa kuanzia 2010 hadi sasa, kwa baadhi ya wale wa vijana wanao walitoka toka nje ya Burundi wamerudi kuja kuoa nyumbani, ukihesabia ni ndoa chache sana zenye wakingaliki wanadumu na wake zake, kwa sababu walioana hakuna mapenzi. Ndoa zao zilikuwa ni kwa sababu naolewa kwa kutaka kitu fulani, naolewa kwa sababu huyu yuko hivi. Ndio maana ndoa zinavunjika hivyo. Ila pakiwa pako mapenzi, ndoa haziwezi kuvunjika.
Mapenzi baina ya watu wawili, iwe kwa mume iwe upande wa mwanamke
Watu wawili na mwanamke, ndoa haziwezi kuvunjika.
Okay.
Nikiweza uchunguze hicho kitu, si Ulaya tu, hata Africa. Utizame tu Burundi kuanzia 2010 hadi leo. Kwa wale wa vijana, sijui walikuwa wanaishi Dubai, sijui walikuwa wanaishi wapi. Ilikuwa inafikia wakati kwetu Burundi, kama wewe sio mtu mwenyewe unaishi nje, huwezi kuoa mwanamke. Na mwanamke anakuambia kabisa, wewe sio mtu wa Ulaya, siwezi kuolewa na wewe. Wewe sio mtu wa Dubai, siwezi kuolewa na wewe. Hapo ndio kwenye tatizo lilikuwa lipo. Tatizo lenyewe lipo kwa wanawake, uchamungu kwa sasa hivi hakuna. Ndio pointi wangu kubwa
Nikigusia hapo kaka, ucha Mungu tuupeleke kwa wanawake tu, tuwasahau wanaume kwenye masuala ya ucha Mungu.
na wenyewe pia, ila ukitizama sana sana wacha Mungu, mcha Mungu anapaswa kuwa ni mwanamke. Juu mwanamke ndio kila kitu. Unajua kama mwanamke ana uwezo wa kumlaghai mwanaume akafanya jambo hata lisiyowezekana kuliko mwanaume. Sasa nyinyi mkiwa wacha Mungu, sisi wanaume ni lazima tutaelekea, kwa sababu mwanamke ndo anakuwa na kauli kubwa ndani kuliko mwanaume. Sijui kama unajua hicho kitu.
Na kufuata moja kwa moja tu mimi. Nafuata maoni.
Kwa sababu yeye mwanamke akiwa na kauli nzuri kwa mume wake kila siku, ndoa itadumu. Ila mwanamke akiwa na kauli mbaya kwa mume wake, ndoa haiwezi kudumu.
Asante sana Samir kwa maoni yako, tupokee watu wengine. Karibu tena kwa mara nyingine.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aya, tumekuwa naye Bwana Samir, tumeweza kumsikia maoni yake. Jamani, muda unatukimbiza. Nilidhani nitampokea mtu mmoja wa mwisho, lakini nazipokea message za watu wanasema tuendelee. Natoa dakika kama 30 za mwisho. Tumsikie. Naam, karibu sana. Habari za saa hizi?
Salama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Harbu.
Yeah, kwa sawa.
Salamu. Wazima na nyinyi?
Tunamshukuru Mungu kwenu tu.
Sisi tujambo, tunamshukuru Mungu. Tunakukaribisha kwenye mada yetu ili kuokoa muda. Umetufuata, karibu katika maoni yako na wewe vile vile.
Ndio, nashukuru kwa kunipa nafasi. Cha kwanza cha nimetaka nigusie, tunamaliza kumsikia kaka yetu hapo. Sidhani kama yeye lawama zote anatupia upande mmoja.
Na maoni yake ameyapelekea kwa wanawake.
Maoni yake anatupia lawama kwa wanawake tu. Lakini mimi kivyangu siwezi nikasema anatupia lawama kwa wanawake tu. Unaona swala la ndoa kwanza. Sijaoa. Na siku itafikia mimi naoa, maanake nitakuwa nimeshika maamuzi yenye nimeshayafuatilia kwa muda mrefu kwenye upande wa dini, upande wa kidunia. Juu ndoa sio kitu rahisi, maana hata dini yenyewe pekee inakwambia ndoa ni jihadi, inabidi upambane nayo.
Inabidi upambane nayo. Na
Ndio. Unaona, kugusia swala la kusema wanawake wengi wenye wako Ulaya wanaachika.
si kwa wanawake, sababu kuna
Au ndoa nyingi ziko Ulaya ngweti zinaachika.
ndoa nyingi za Ulaya, kwa nini hazidumu?
Kwa nini hazidumu? Unajua hauwezi ukataka mwanamke mwema kabla wewe hujakuwa mwema.
Okay.
Pako swala lingine kwanza, we mwanaume unapaswa kuwa mwema kwa kusema upate mwanamke mwema. Na mwanamke vile vile Kutaka mwanaume mwema, unapaswa uwe mwema na wewe pia. Hauwezi ukagusia ngweti kuna baadhi ya watu wanasema ngweti kuna wanawake wakiwaleta Ulaya, mwanaume anamuoa mwanamke anamtoa Africa anamleta Ulaya, akimleta Ulaya mwanamke anabadilika. Je, tuseme sasa na sisi wale wanawake wenye wanaleta wanaume Ulaya afu wanaume wanawabadilikia, na mimi nataka nikuulize tu hapo, afu wale wanaume wanawabadilikia, tuseme aje? Tusitupi mzigo tu mkubwa kwa wanawake tu. Kuna baadhi ya wanaume na wenyewe peku wanaletwa Ulaya na wanageuka wanawake. Na wenyewe tuseme
Inatokea, yani tunahitajia kujua ili sababu ni ipi. Kuna watu ambao wamezungumzia pesa zinachangia, uhuru unachangia vile vile, mwanamke kutokuwa na heshima kwa mume inachangia. Kuna wengine wamezungumzia masuala ya dini vile vile, watu kutokujua dini inazungumzaje kwenye masuala baadhi ya ndoa.